Ya Narok tunaingia katika kaunti ya Kajiado ambapo kaunti hiyo kumeshuhudiwa kipindi cha kiangazi kwa muda mrefu ambacho kimesababisha ukame na uhaba wa maji. Wakulima katika kaunti hiyo wameitaka serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti kuwasaidia kudhibiti hali hiyo inayokithiri na kuleta uhaba wa vyakula kwa watu na mifugo. Aidha, wakazi wanategemea mifugo waliosalia kujikimu. Mwanahabari wetu Moses Okech anaarifu zaidi.
Kaunti ya Kajiado hushuhudia kipindi cha mvua wiki ya tatu ya mwezi wa Aprili na baadaye kipindi cha kiangazi kinarejea. Kaunti hiyo imeshuhudia kipindi cha kiangazi mwezi wa Julai na Agosti ambacho sasa kinadunisha matumaini ya wakulima kuwalisha mifugo wao na hata kupanda mimea. Gideon Ndisha ambaye ni mkulima anasema tegemeo lao ni mifugo waliosazwa.
Majani nataka kuletea sisi kwa ajili ndio shida sasa. Hata nashika ng'ombe mkia kuamsha, na ng'ombe ndio kitu muhimu kwa sisi. Kama hakuna ng'ombe sisi hana maisha ya kutosha.
Chifu msaidizi wa kijiji cha Iseuri Leonardo Lesinko anaeleza kuwa maeneo ya kijiji chake yalikumbwa na baa la njaa, hususan wakulima wengi wanaotegemea mifugo wao kama njia ya kupata kipato cha kujikimu.
Mimi nasimamia Iseuri na kuna njaa. Mimi niko na kijiji tuseme tatu mbaya sana. Oltaraja ambaye tuko sahi hapa, na niko na Eldoret pale, na niko na Iseuri A ambaye ndio imeathiriwa sana, kwa sababu ile kijiji kingine ambaye ni Iseuri B kidogo ni cosmopolitan.
Watoto katika vijiji mbalimbali wanaopaswa kwenda shuleni wameathirika pakubwa, na iwapo hali hii itaendelea, basi wakazi wataathirika zaidi. Aidha, naibu wa gavana wa kaunti ya Kajiado Martin Moshisho amedokeza yafuatayo.
We are praying that their predictions will be false. Mungu tu anyeshe against their predictions. Lakini we need to prepare and we need to ask our partners to really come in handy and support the county government and the national government.
Wakulima hao wanaomba msaada kutoka kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa, ikiwemo njia mbadala za kupata chakula na lishe kwa mifugo wao.
In any way, as you have been doing, just help the locals on terms of, I mean, in terms of food provision.
Kama kuna msaada ya mifugo watupatie nyasi, pellets, hii unga at least is sustain.
Kwa ajili ya naomba nyinyi kama naweza kusaidia sisi kwa ile kitu yote ni muhimu kabisa.
Mwezi wa Septemba, kaunti ya Kajiado hupata mvua ya milimita 74.51 na takriban siku 4 za mvua. Unyevu kaunti ya Kajiado ni takriban asilimia 66. Taifa la Kenya mwezi huo huo mara nyingi hushuhudia ukavu na manyunyu ya mara kwa mara. Moses Okech, Look Up TV.
Asante sana Moses Okech kwa